Kuja hapa kupokea mabomba kwa ajili ya mradi wa kuongeza wingi wa maji katika mji wa Loliondo, hasa eneo la Wasso. Kwa leo hapa mabomba yaliyofika hapa ni kilomita 3.9. Na yote ni inchi 5 yenye ubora mbalimbali, classes mbalimbali, namaanisha kwa ajili ya ukarabati wa huu mradi ambao chanzo chetu hichi tukiongeza maji itawezesha maji kupatikana kwa 90%, ambao sasa hivi tunapata maji kwa 42% tu. Kwa hiyo kuja kwa mabomba haya na kukarabati huu mradi utapunguza shida sana ya maji katika eneo hili la Wasso.
Leo ni siku maalum tunapokea mabomba kwa ajili ya kuongeza chanzo chetu cha mto wa Wasso. Manake maji ya mji wa Wasso tulikuwa tunapata maji kwa 42% kama alivyosema engineer. Sasa tunaelekea kupata 90%. Na haya mabomba manake yanajenga urefu wa kilomita 3.9. Kwa hiyo binafsi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro, sisi tunafurahi sana kupata mradi huu, lakini vile vile kutokana na changamoto kubwa ya maji ambayo tunapata kwenye mji mdogo wa Loliondo na Wasso kwa ujumla, nafikiri mradi huu sasa utapelekea kuondosha kabisa tatizo la maji kwenye mji wetu. Kwa mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro, naishukuru sana serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama anafanya kazi kubwa, sisi wananchi wa Ngorongoro tunafurahi sana, tunapata miradi mingi mikubwa ya maendeleo. Tunampongeza sana mkuu wetu wa wilaya, anafanya kazi vizuri, mkuu wa mkoa. Kwa ujumla serikali yetu inafanya kazi. Kwa hiyo kama wananchi tuna furaha kubwa sana, naamini kwamba mradi huu ndani ya mwezi mmoja maji yataongezeka kwenye mji wa Wasso. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaendelea kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa
Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu moja ya changamoto tuliyoweza kumfikishia ni changamoto ya maji katika eneo hili. Pamoja na kwamba ni makao makuu ya wilaya, lakini ilikuwa ina uwezo wa kutoa 42% tu ya maji. Lakini napongeza kwa spidi yenu ya kukarabati miundombinu, mmeweza kufanya kazi nzuri. Lakini leo tena tunapokea mabomba haya zaidi ya kilomita 3.9. Maana yake anaenda kutatua changamoto ya maji kwa eneo letu hili la Loliondo na Wasso, na ambapo tutakuwa tuna uwezo wa kupata maji sasa kwa 90%. Na kama tunapata kwa 90%, maana yake zitakuwa zimebakia 10%. Kutoka 42% mpaka 90% sio kazi ndogo. Hii ni kazi kubwa ambayo mama ameamua kumtoa mama, kumtua ndoo kichwani mwake ili aweze kumshusha chini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na mimi niwahakikishie wananchi, pamoja na kwamba tunaenda kurekebisha hapa Wasso na Loliondo kama mjini, lakini tayari tunachimba visima maeneo ya pembezoni mwa mji. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, tuna visima vinaendelea kuchimbwa, lakini tunaendelea kutengeneza mbauti kwa ajili ya mifugo, na tunaendelea kujenga miundombinu ambayo inaweza kuwasaidia watu. Kwa hiyo niwaelekeze tena watu wa mamlaka ya maji, hakikisheni mradi huu unakwisha haraka ili tuongeze spidi tena kwenye kusaidia malambo kwa ajili ya kunyweshea mifugo. Tunataka eneo la kilomita 2500 lisiwe na changamoto ya maji ya aina yoyote, ili mtu yoyote mwenye access ya kupata maji katika eneo letu la kilomita 2500 basi maji yanapatikana, ya mifugo yapatikane, lakini vile vile ya watu kunywa yaweze kupatikana.
Naitwa Ismaili Ngomeshe, ni mkazi wa kijiji cha Wasso Loliondo. Tunashukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutuletea mabomba mengi mengi kweli mengi, haijawahi kutokea. Kwa sasa tumepokea malori yamejaa mabomba mengi mengi hapa Wasso, na mpaka hapa sasa hivi sisi kama wananchi tunamshukuru Mama Samia kwa sababu maji hapa Wasso yanakatika katika na ni mji unakuwa. Kwa maana hiyo tunajengewa sasa hivi maji yanawekwa yanakuwa mengi, yanasambaa kila mahali mji wa Loliondo na Wasso. Maana kwamba wananchi sasa hivi mambo ya umeme kukatika kukatika, kukosa sijui nini maji hayatakuwa na shida tena. Tutakuwa na maji ya kutosha. Wananchi wenyewe sasa hivi wamefurahi, mama ametuletea mabomba ya kutosha. Kwa hivyo tutaendelea kumshukuru mama.